Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kosa kubwa. Muda wa kudumu unarudi kwake, unakiri na unatambua kosa ulilofanya. Baki na siri ya kosa lako, usimwambie mtu yoyote zaidi ya kumwambia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya moja, mbili, tatu, najua kosa makubwa, lakini nakimbilia kwako kuomba msamaha. Katika hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Mwenyezi Mungu amesema, ya ibnu Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Muda wa kudumu unanitarajia mimi na unaomba msamaha kutoka kwangu, sintojali ulichokifanya, nitakusamehe bila kujali, nitakusamehe bila kujali. Ya ibna Adam, lau balaghat dhunubuka ananu samaa, lau dhambi zako zingekuwa ni nyingi mpaka zikafika mbinguni, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak, nitakusamehe. Ya ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka lau ataitani biqurabil ardi khataya, kama utakuja na mfano wa ardhi umejaa madhambi yako tu, thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, la tushrik bi shay'an, hunishirikishi na kitu chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi ningeleta mfano wa madhambi ulioleta mfano wake msamaha, yani ningekusamehe zaidi ya madhambi uliokuja nayo. Ukutane na mimi tu, hunishirikishi na kitu chochote. Hizi ndio rehma na huu ndio msamaha na hii ndio sulhu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anainyoosha kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, man taqarraba minni shibran, mtu atakayenisogelea mimi futi moja, nchi moja, taqarrabtu minhu dhira'an, mimi nitamwelekea zaidi ya hiyo futi moja. Waman taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, atakayekuja kwa hiyo zaidi ya futi moja, mimi nitamwijia zaidi ya hatua 10. Waman atani yamshi, atakayekuja kwangu huku anatembea, ataituhu harwala, mimi nitakuwa namkimbilia namwendea. Anayezungumza ni Mwenyezi Mungu, anakimbilia anakuja kwako, yani wewe unatembea, yeye anakukimbilia kuwahi. Hii ndio huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Waman laqiyani biqurabil ardi khati'a la yushriku bi shay'an laqaituhu bimithliha maghfira, na atakayekuja na dhambi mfano wa ardhi lakini hanishirikishi mimi, nitakuja na mfano wake wa misamaha wa kumsamehe madhambi aliyo.